Hamjambo, hamjambo walimwengu wenzangu. Mimi naitwa Richard Mugo na kipindi ambacho nawaletea leo kinaitwa Eneo la Tukio. Na katika eneo la tukio leo tunaangazia kisa cha jamaa mmoja ambaye alisumbua FBI sana kwa miaka mingi mpaka FBI ikaanza kujikuna kichwa. Wanamuita Jambazi Muungwana. Jamaa mwenyewe alikuwa anaitwa DB Cooper. Sasa katika Novemba ya tarehe 24 mwaka 1971, DB Cooper aliingia kwenye uwanja wa ndege wa Portland International Airport akiwa amevaa suti yake nyeusi, tai na amebeba briefcase yake. Baada ya kuingia pale uwanjani wa ndege, yeye akaenda akanunua tikiti ya ndege na akaenda akaabiri ndege. Yeye alikuwa mmoja kati ya abiria 36 ambao walikuwa wanasafiri kutoka Portland kuelekea Seattle, Washington DC, Marekani. Sasa DB Cooper alikaa kiti cha nyuma huko nyuma kabisa na akaagiza kinywaji kabla ndege ianze safari. Sasa ndege tu ilipong'oa nanga na kuanza safari yake, DB Cooper alimtishia mrembo mmoja ambaye alikuwa ni mhudumu wa ndege kikaratasi. Kile kikaratasi yule msichana akapotezea tu kwa sababu aliona ni kama mwanaume ambaye alikuwa anajaribu kumtongoza. Lakini DB Cooper akasisitiza, ewe mrembo, lazima usome uone ujumbe ambao nimeandika unasemaje. Mrembo baada ya kusoma ule ujumbe DB Cooper alikuwa ameandika, DB Cooper alimwambia yeye ako na bomu na anamuomba huyo mhudumu akae karibu na yeye. Mrembo akiwa amesikitika sana na uoga, akaenda akakaa karibu na DB Cooper. Alipokaa kwenye kiti ambacho kilikuwa next na hapo DB Cooper alikuwa amekaa, huyu jamaa alifungua briefcase yake akamwambia, umeona ni ukweli niko na bomu. Akamwonyesha vifaa ambavyo vinafanana na vya kutengeneza bomu. Sasa itakuwaje sasa? Na akasema, mimi msipofanya vile ambavyo nataka, hii ndege na ilipua. Haki ya nani sitambui. Tunakufa wote, hakuna mtu anamaliza safari yake mahali anaelekea. Yule mrembo akaenda akaambia captain, marubani wa ndege, akamwambia sasa hapa tumebeba abiria mmoja ambaye ako na bomu na anatishia kulipua hii ndege, itakuwaje sasa? Hapo ndipo DB Cooper aliagiza pesa fidia, alikuwa anataka fidia ya dola 200,000. Ni pesa mingi kwa sasa. Sasa DB Cooper aliagiza hizo pesa na akasema anataka 4 parachutes, kwamba akifika kule Seattle ndio angepewa hivyo vitu vyote ambavyo alikuwa ameagiza. Sasa FBI nao wakang'ang'ana wakang'ang'ana kabla ndege itue uwanja wa Seattle, wakapata zile pesa na vile vifaa vyote ambavyo DB Cooper alikuwa anaagiza, anasema lazima apatiwe. So walipopewa ndipo abiria waliruhusiwa kushuka, japo hawakujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa DB Cooper akasema hii ndege sasa nataka mimi inibebe kutoka hapa Seattle inipeleke Mexico City. Sasa ikakuwaje? Ndege imejazwa mafuta na yeye anataka kwenda Mexico City. Rubani ndiye akamwambia, ai, Mexico City hatuwezi fika. Haya mafuta ni kidogo sana, haiwezi tufikisha Mexico City. Labda twende mji unaitwa Reno. DB Cooper akasema ni sawa. So walipotoka pale Seattle, Washington DC, wanaelekea Reno, Cooper akaambia mhudumu mmoja ambaye alikuwa amebaki kwa hiyo ndege aende akae kwenye chumba cha rubani na marubani, wakae huko wakipiga story sawa, vile watafanya shauri yao, yeye hajali. Mrembo alipoingia kwenye hicho chumba cha marubani, Cooper naye ni nani? Akasema hii safari mimi simalizi, huko kwingine nawaacha muendelee. Sasa ikakuwaje sasa? Cooper akajifunga pesa kwa kiuno. Unajua alikuwa amepewa pesa zimewekwa kwa gunia, akajifunga kwa kiuno na akafunga parachute vizuri, akafungua mlango wa nyuma wa ndege unaitwa the aft door. Akafungua huo mlango na kuruka. Aliporuka hivyo hivyo ndio DB Cooper akakuwa fumbo ambalo FBI walishindwa kulifumbua hadi leo, kwa sababu kesho yake walianza kutafuta kwenye msitu eneo hilo ambapo wanasema aliruka kutoka kwa ndege na hakuwahi patikana na hajawahi patikana, aidha akiwa maiti au akiwa hai. Sasa ikakuwaje?
FBI wamesumbuka, wametafuta DB Cooper ni nani, yako wapi, akakosa kabisa. Lakini mwaka uliofuata wa 1972 kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa Richard McCoy. Yeye naye alisema vile DB Cooper alifanya last year, hata mimi naweza. Hii ni kazi nafanya kabla hata chai ikue baridi na nikuje nikunywe. Sasa yeye aliabiri ndege nyingine, na hiyo ndege yeye alikuwa ameshika bomu na bunduki aina ya pistol. Yeye alisema anataka fidia shilingi nusu milioni. Serikali nayo ina pesa, kwa hiyo na inataka kuokoa abiria ambao wamebeba kwa ndege. Na ujue pia huyu jamaa Richard McCoy pia aliagiza parachute ndio ya kumsaidia kuruka kutoka kwa ile ndege. Sasa ndege ikiwa maeneo ya Utah, hapo ndio Richard McCoy aliruka. Na ukumbuke huu ni mwaka 1972 mwezi wa 4. Na kitendo kama hicho cha kuteka ndege nyara kilikuwa kimefanyika mwaka ambao ulikuwa umepita wa 1971 mwezi wa 11. Sasa Richard McCoy aliruka na begi lake la pesa na parachute. Lakini sasa ubaya, yeye naye alikuwa amedokezea mwenzake kwamba alikuwa ameelezea mwenzake kwamba alikuwa anategemea kwamba angeteka ndege nyara, lakini angepata pesa nyingi kuliko zile DB Cooper alikuwa ameagiza kama fidia. So McCoy aliporuka na akafanikiwa kuruka, alipokanyanga tu ardhi, hizo pesa alienda akaeka kwake na yeye akaendelea na maisha. Siku chache tu baada ya kitendo hicho cha Richard McCoy, ndio FBI wakaona ehe, hivi visa viwili vinafanana. Kwa hivyo kuna uwezekano Richard McCoy ndiye nani? DB Cooper wa mwaka uliopita. Wakafanya uchunguzi wao, wakafanya uchunguzi, wakafanya uchunguzi, lakini mwisho mwisho wakagundua kwamba huyu Richard McCoy hawana uhusiano wowote na DB Cooper, kwa sababu picha ya DB Cooper ilionyeshwa mashahidi ambao waliona ile siku alikuwa ameteka ndege nyara na siku ya Richard McCoy. Hizo picha zote ukilinganisha hivi ni watu wawili tofauti ambao hawana uhusiano. FBI wakasemaje sasa? Haya, tumefanikiwa, tumepata mmoja, huyu Richard McCoy. Akaenda akashtakiwa, akafungwa miaka, alisukuma miaka jela. Sasa miaka ikasonga, ile kesi ya DB Cooper bado haijawahi isha. Kwa hivyo faili yake bado iko. Lakini ajabu ni kwamba mwaka 1980 mtoto mmoja walikuwa wameenda kutembea na babake huko maeneo tu ya Washington. So mtoto akienda kuchimba chimba hivi kando ya mto akapata pesa. Pesa bwana, pesa dola, mihela. Hey, sasa itakuwaje sasa? Wakachibua hizo pesa, wakaona zingine zilikuwa zimeoza kabisa, lakini zingine zilikuwa zinaonekana bado, utajua ukiziona hizi ni pesa. So hizo pesa wakapatiana wapi? Kwa FBI. FBI, kumbuka kile kisa cha DB Cooper walikuwa wameandika serial number za hizo pesa ambazo walimpatia. So walipolinganisha hizo serial number wakaona zinalingana na ile kesi ya nani? Ya DB Cooper. Wakajua sasa tumeanza sasa kupata nini? Ushahidi. Lakini wapi? No. Wakatafuta ushahidi mwingine zaidi. Wakatafuta, wakachoka, wakajikuna kichwa, kikabaki kipara kama hiki changu. Na hiyo kesi ya DB Cooper hadi saa hii, hadi leo haijaisuluhishwa. Na hakuna mtu ambaye anajua kwamba kama yule DB Cooper aliishi ama alikufa baada tu ya kuruka kutoka kwa ile ndege. Walimwengu wenzangu, tukutane tena kwenye episode ya pili katika eneo la matukio.